Ya tariki. Jini hili ndilo linalotumika siku ya Alhamisi kuleta magonjwa aina ya kisukari. Kwa hiyo unapoona ugonjwa wa kisukari kwenye familia yenu, jiulize, piga hilo jini. Huu ugonjwa umetokea wapi? Wewe uliyeokoka ndiye unakuwa daraja la kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ukikaa kikawaida, maana yake umetaka familia yote iweze kuangamia. Kazi yake analeta ugonjwa wa kisukari kwa wanaume pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini linapoleta ugonjwa huu wa kisukari kwa wanaume, kama mwanaume alikuwa na ndoa, ujue hatakuwa tena na uwezo wa kuweza kuwa mzima, kwa sababu pepo hili, moja ya kanuni ambalo limekusudia kufanya kwenye maisha ya wanandoa ni kutaka kuwatenganisha wanandoa. Kwa hiyo pepo hili linapoingia, nguvu zile za kiume zinaondoka kwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale usitegemee kwamba kuna ndoa. Hapana. Kwa hiyo kilichopo ni wewe kuingia kupiga nguvu ya tariki, pepo la kuzimu, pepo ambalo linadili na kushirikiana na roho za mizimu. Siku zote majini hayawezi kumwingia mtu, hayawezi kumtesa mtu, ni mpaka yameshirikiana na mizimu. Ina maana mizimu ina nguvu kuliko majini. Kwa hiyo jini haliwezi kumtesa mtu isipokuwa ni mpaka limeruhusiwa na nini? Na mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopiga piga mizimu, piga majini. Jini aina ya tariki ndilo linalosimamiaga roho ya kisukari, na lengo lake ni kuharibu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana leo unaona ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu unasikia wanaume wengi wanaumwa kisukari. Na kisukari kinapoingia unakosa nguvu za kiume. Usitegemee kwamba mke wako atakapo kwa uaminifu, atakukimbia tu. Kwa hiyo wewe unayenifuatilia, wewe unayenisikiliza, ingia kuomba na shughulikia hilo jini ambalo nimelizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aina ya nne ambayo mizimu inasimamia kwenye maisha ya mwanadamu ili kumtesa, mizimu inasimamia pia majina ya kurisi, majina ya kurisi. Jamani, majina ya kurisi. Unasema bibi yako na bibi yangu, si nimete bibi yangu, si mama yangu. Chunguza nyuma yake alikuwa na roho gani? Je, hiyo roho yake ilikuwaje? Ni roho ya ukaba kama Yezebeli ndio inayomtesa? Alafu hilo jina unalichukua unampambikizia mtoto wako. Mtoto wako anakuja kuteseka. Mwingine alikuwa na roho ya umaskini, mwingine roho ya uongo, mwingine roho ya utapeli, mwingine anamwitia jina la babu yake. Chunguza, tafakari, hivi ni kweli hili jina unalompa huyu mtoto wako? Hivi umelichunguza vizuri? Unajua maana yake? Unajua yule bibi alikuwa na roho gani? Yule shangazi alikuwa na roho gani? Kwa hiyo lile jina linapata uhalali wa kumtesa yule mtoto, kwa sababu lile jina limebeba nafsi ya yule mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo majina ya watu ambayo yanarisi, mara nyingi watu wanateseka kwa sababu unakuta hayana uhusiano pamoja na Kristo. Unaweza ukashangaa ghafla ufanikiwi, ukianzisha biashara zinakufa tu. Chunguza jina ulilonalo, jina la bibi, la babu, la mjomba, la shangazi limebeba roho gani nyuma? Lazima ujifunze katika jina la Yesu aliye hai. Unapogundua athari hizo ambazo ziko kwenye maisha yako, hakikisha unashughulikia sawa sawa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kataa majina, nenda batizwa, pokea jina lingine jipya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Agano lingine ambalo mizimu inasimamia au roho nyingine, mizimu inasimamia kumtesa mtu kupitia 40. Vile vyakula vya 40 ambavyo mnakulaga vile, nyinyi mnaopenda kwenda kwenye siku ya 40 baada ya mtu kufa. Yaani mnafakamia tu mavyakula na sadaka pale zinatolewa. Wewe unakula tu mwanangu, unakuja kuteseka. Ndio posa pale unaanza kuota roho za wafu, unaota unakula mavyakula. Vile vyakula sio vizuri. Ile miungu inayofanyika pale, wengine wana kanuni zao, wengine wanamwaga pombe, wengine mavyakula mbalimbali, wengine wana makaburini, wengine sijui wananyoa nywele. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika pale kwenye zile siku za 40. Uliokoka hutakiwi kwenda kwenye hizo sherehe ambazo ni za 40. Kataa kwa jina la Yesu, hata wakikutenga, kataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine ni la sita, tunaangalia mizimu inasimamia ibada za watu waliokufa. Jamani, mtu akisha kufa, hatuna ushirika naye.
Hata kumuhubiria, unamuhubiria wa nini? Yeye kamaliza na Mungu. Wewe cha msingi fanya ibada na wale watu waliokusanyika pale. Zungumza habari njema za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zungumza habari za Yesu Kristo kwa jina la Yesu, naye Mungu atakupa neema iliyo kuu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo roho au ibada za watu waliokufa, ibada ya kuombea wafu, hatuitaki kwenye maisha yetu. Ni roho ambayo inatumika na mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia sehemu ya mwisho ambayo nataka leo nizungumze katika malango haya ni sherehe za matukio ya mila na laana za familia zote ni kazi za mizimu. Matukio ya kifamilia, mnakutana mnazungumza habari kimila. Kila kabila lina mila yake. Kila kabila kuna wengine wanatandika kama kauzio fulani, kila mtu anapita ndani yake. Kuna mwingine wanashare kibuyu, labda kuna maziwa yamewekwa. Kuna kila namna ambavyo ibada za kimila huwa zinafanyika. Zile ibada ndani yake zina maagano ya mizimu. Kwa hiyo wewe uliyeokoka huruhusiwi kushiriki mizimu ya aina yoyote au ibada za aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia imewaita wakuu wa giza ni wachawi na mizimu. Kwa hiyo hao wakuu wa giza wakatae unapookoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapookoka moja kwa moja taarifa zinapelekwa kwenye ile mizimu ili kukushtaki kwamba fulani, labda kama ni Sesi ameokoka, kwa hiyo tumfanyeje? Ukiona wamekushindwa, wakikushindwa katika damu na nyama, moja ya kitu ambacho wanakishughulikia kwenye maisha yako, wanaanza kudili na biashara yako, wanaanza kudili na ardhi yako, wanaanza kudili na maisha yako, wanaanza kudili na watoto wako. Wani siku zote mizimu huwa inang'ang'ana, inang'ang'ana. Wakiona wamekushindwa, wamekushindwa kukuua, wanaanza kudili kufuatilia biashara ambayo unaifanya. Wanaanza kudili mahali ambapo umeajiriwa, wanaanza kuleta pale vitu vya ajabu, wanaanza kukupandia nuksi ili tu uchukiwe na bosi wake na bosi wako ufukuzwe nini? Ufukuzwe kazi. Kwa hiyo usikubali kirahisi. Kabla uondoke, ukianza kuona hizo dalili, ingia kuomba, ingia kuharibu, ingia kupiga mizimu, piga uchawi wao, piga majini yao, piga kafara zao, piga albadili zao. Yaani ghafla utashangaa ile roho ya nuksi kwako inaondoka, na utafanya kazi vizuri, na utalima, na utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu huyu kuna vitu ambavyo hii mizimu ama haya majini huwa yanashtaki watu kwenye mahakama zile za kichawi. Wanakushtakia labda uwe maskini kwa miaka yote yako, au wanakushtaki uwe tasa, wanakushtaki kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakisha kukushtaki ile hukumu zitaendelea, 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 zitaendelea katika ile miaka, huku ukiwa umepigwa mihuri ya kichawi kwamba huyu mtu ni marufuku kufanikiwa, ni marufuku kubarikiwa, ni marufuku kuinuliwa. Lakini jioni ya leo, kiboko ya hivi vitu, kiboko ya mizimu, kiboko ya wachawi, kiboko ya majini ni damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ni jina la Yesu Kristo ambalo nalizungumza hapa kutoka Mlima Sakila. Katika jina la Yesu, Bwana akusaidie jioni ya leo ili uweze kutoka. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Matendo sura ile ya 12. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Kitabu cha Matendo sura ile ya 12. Nataka nikuonyeshe pale jambo, na wewe pia unayenitazama, Mungu akujalie uweze kuelewa kile ambacho Mungu anakizungumza katika malango haya. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninakufundisha ufanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakufundisha ufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kitabu cha Matendo sura ya 12 mstari wa 5 hadi 10 inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Unaona, Petro mwenyewe alilindwa. Kwa hiyo piga roho za mizimu zinazolinda maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia, mstari wa 7, malaika Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katikati njia moja, mara malaika akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akuagizie malaika mwenye kukutoa kwenye magereza ya mizimu.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akuagizie malaika mwenye kuzikata pingu kwenye mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akuagizie malaika mwenye kuzikata kamba za mauti kwenye maisha yako.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akuagizie malaika akate kamba zile ambazo zimefunga biashara zako ili usifanikiwe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akuagizie malaika wake kama vile Petro alivyoagizwa na Biblia inasema kwamba kanisa likadumu kuomba pale ambapo alikuwa gerezani. Oh, walipodumu kuomba, alipoomba kwa bidii, kanisa lilipoomba kwa bidii, lilipomtafuta Mungu kwa bidii, ndipo malaika wa Bwana anaagizwa. Jioni ya leo malaika aje juu ya maisha yako, aagizwe aje akatekate kila milango na machuma yote yaliyofungwa kwa ajili yako. Nasema walinzi wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inafikia kipindi kila ambacho unakifanya unashangaa tu akifanikiwi, akibarikiwi tu, yaani lolote unalolifanya unashangaa tu aliendelei. Lakini jioni ya leo kwa kujua mambo haya machache, mambo haya machache, mambo haya machache, ingia kuomba sawa sawa, tumia maandiko ya vita, peleka malaika wa wabaya. Kitabu kile cha Zaburi ya 78 mstari wa 49, Mungu anasema hivi, akawapelekea tabu na uchungu, akawapelekea malaika wa ubaya. Jioni ya leo agiza malaika wa ubaya, agiza moto, kamata nyundo, washughulikie. Ukijua kushughulikia chanzo, yani nakwambia kufanikiwa ni rahisi.
Amen.
Jioni ya leo shughulikia uasilia, usipige matokeo. Ukipiga shina, ukikata shina, ukichimba mizizi ambayo ndio chanzo cha mti kukua, na kuhakikishia ukiweza kupiga roho za mizimu, mizimu inayoshirikiana na roho za uchifu na roho za mizuka, ukiweza kuipiga, manake uchumi wako utainuka, uzao wako utainuka, Elimu yako itainuka, Huduma yako itainuka.
Amen. Amen. Amen.
Siku zote adui wa mtu, Yesu anasema ni yule wa nyumbani. Nyumbani kwetu, kwenye familia zetu kuna roho za mizimu zimekaa, hao ndio maadui wa kwanza. Tujifunze kuwashughulikia, tutakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nimalizie hapa neno moja hapa. Kwamba unapokuwa umeokoka moja kwa moja umeingia kwenye vita. Sababu za vita yako ni nini? Na unapoingia kuomba ukiwa mtu umeokoka, chunguza hivi hii vita imetokea wapi? Tafuta kujua sababu ya vita ni nini. Unaweza ukawa mgomvi, wewe unaombea ugomvi, kumbe chanzo cha vita yako ni ugomvi uliotokana na familia yenu, ni ugomvi unaotokana na roho ya mizimu iliyokaa kwenye familia. Kwa hiyo ukiona we ni mgomvi, ukiona we ni mkorofi, ukiona we achunguza ndani ya jamani, kuna ukorofi mzuri. Sio kila ukorofi ni mbaya. Kuna mwingine ni wa asili wa kurisi. Yaani wewe upatani na jirani, yaani wewe una rafiki. Hivyo unaishije hapa duniani bila mwanadamu? Haiwezekani kuishi bila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shughulikia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kesho tutaangalia sababu za vita yako ni nini. Kabla upigane vita, tambua, lazima ujue yule adui anayekupiga ana silaha gani. Hiyo vita inapigwa kutoka kwenye dira gani, kwenye ramani gani. Usipige tu vita, unaweza kupoteza silaha kwa sababu ya uzembe. Tambua kwanza adui ana silaha gani na hii vita inapigwa kwa ajili gani. Haleluya. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jioni ya leo Tunasema asante kwa ajili ya somo hili fupi, asante kwa ajili ya kibali chako Mungu wa mbingu na nchi. Baba, natamka hata kila roho ambayo imekaa kwenye familia ya kila mmoja, roho za mizimu ambazo zinashirikiana Baba na maroho ya mashetani, maajenti na kuzimu yote, kuanzia sasa nazipiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, huyu anayenitazama, huyu anayenisikiliza jioni ya leo, natamka moto wako upite ndani ya maisha yake, natamka afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana, mizimu ipigwe, maisha yake yachanue, mizimu ipigwe, elimu yake itokeze mara, mizimu ipigwe, fedha yake iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Mizimu ya makabila mbalimbali kuanzia sasa nimeiseta kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mkono wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yangu, tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Bwana awabariki.
Amen.
Uwe na jioni njema.
Amen.